Kazaliwa mtoto mwanaume, mtu yule Yesu. Wa 8 tarehe 30 alimleta mamake kwenye maombi. Alikuwa anaumwa nini? Anaumwa nini? Sema alikuwa anaumwa nini kwanza?
Alikuwa anaumwa sana, alikuwa anashindwa kutembea, kusimama, alikuwa anaumwa tumbo, alikuwa anaumwa sana.
Nini?
Wakati huo tulikuwa hatujui anaumwa nini. Mwezi wa 8 tulipokuja kwenye maombi, baada ya kutoka hapa kama siku mbili ndo akapata maumivu ya ghafla.
Ndio akaenda akagundua na mawe tumboni huyu mama. Ndio mama binti, huyu binti analia na mama yake analia, ilikuwa ni kifo hiki. Na wewe mwenyewe Mnyakyusa una shauku yaona, ndio haya. Mawe. Eh? Na wewe mwalimu wa utumishi wa umma, unaona? Mawe. Eh? Hii konokono. Huyu konokono tumboni.
Nifanyiwe operation.
Sasa hivi wanasema sababu inakuwa nini? Kitaalamu, wewe mtaalamu.
Yaani sababu sana wanasema labda kutokunywa maji, yani anyway sababu sana bado haipo.
Baba Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya Dodoma. Toka Dodoma mama huyu na binti yake walikuamini kwa njia ya TV. Wakafunga safari, maana tatizo lilikuwa limefungwa. Tatizo halionekani, limepita ufahamu wa wanadamu. Baba ulipoingilia kati, shida ikajulikana. Ni muujiza ulioje. Binadamu anatembea na mawe zaidi ya kilo 1 tumboni, wadudu konokono wako tumboni. Ni maajabu mtakatifu. Uchawi umeshindwa. Uchawi umeshindwa. Huyu mama na huyu binti wabarikiwe, uwalinde, uwatunze wao na familia hii yote, ndugu zao, majirani zao, wafunike utukufu wako. Asante kwa moyo wao wa ajabu. Hata wakati ulipowaponya walirudi kusema asante. Wamerudi kushukuru. Wamerudi Bwana kushukuru ibada hii. Wamekuja na matoleo na sadaka kusema asante. Pokea Baba sadaka zao. Pokea machozi yao. Wanalia machozi ya furaha, machozi ya kushangaa jinsi unavyowapenda na kuamini mtakatifu. Katika jina la Yesu aliye hai. Uponyaji wako Yesu tangu umezaliwa hata leo, uponyaji wako umetamalaki. Uponyaji wako umetamalaki mfalme. Ulinzi wako unatawala maisha yao tangu ulipozaliwa hata leo. Bado kazi yako ni mbichi. Kazi yako bado inasema, inazungumza kama damu ya Abel. Katika jina la Yesu. Kwa mengi au kwa machache, lakini kwa heshima ya jina lako naomba hadi moyo wangu nashukuru. Amen.
Naitwa Mary, ni daktari natokea Dodoma, hospitali ya Makole. Tumekuja kwa ajili ya kushukuru kwa sababu mama alikuwa anasumbuliwa sana na tumbo, ila tulikuwa hatujui nini kinamsumbua. Akienda hospitali bado tatizo lilikuwa halionekani, lakini aliendelea kuwa na maumivu. Alitibiwa hospitali ya Kilosa, ametibiwa Mikocheni hapa Dar es Salaam, lakini tatizo lilikuwa bado halionekani ni tatizo gani. Pale walimfanyia uchunguzi wakasema hawawezi. Akapewa rufaa kwenda hospitali ya mkoa wa Morogoro. Kule tena walimfanyia uchunguzi wakasema pia tatizo lake hawaliwezi, aende Muhimbili au Benjamin Mkapa. Kabla ya hapo yani tatizo lilikuwa halijaonekana kabisa. Lakini baada ya kutoka hapa tatizo liligundulika na akaweza kupata huduma. Kwa hiyo akawa amepewa rufaa kwenda Benjamin Mkapa Dodoma. Alipofika kule wamemfanyia uchunguzi wakasema ana mawe. Kwa hiyo ana mawe kwenye tumbo, tunaita gallbladder. Kulikuwa kuna mawe kule. Wakaamua kumfanyia upasuaji ndio wakayatoa yale mawe. Yalikuwa ni makubwa makubwa hayo mawe ambayo yalitoka tumboni kwake. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huduma ya maombi ya mzee wa upako. Yalitusaidia sana kuweza kufungua tatizo la mama hadi leo yuko mzima tena.
Ninashukuru kama alivyokwisha eleza binti yangu Mary. Nilifika hapa kwa mzee wa upako kwenye maombi, Lengo hasa ilikuwa kumleta binti yangu ambaye ana matatizo ya kuumwa mkono, mgongo na uzazi. Na tulikuja kwa sababu yeye binti yangu aliwahi kumwona mzee wa upako kwenye TV akisimamisha mvua Arusha, alafu akasimamisha El Nino. Ndo akaniambia, mama, inaonaje haya matatizo yanayonisumbua kama tutaenda kwa mzee wa upako? Lakini sasa jinsi alivyokuwa anahubiri na kuomba mzee wa upako, yale maombi yakaingia hata kwangu, ambapo imesaidia kabisa kugundulika tatizo langu ambalo limenisumbua muda mrefu. Nilikuwa nikiumwa jumla, yani mwili kwa ujumla, hasa wakawa hisi kwamba ni vidonda vya tumbo. Nilitibiwa Kilosa na hospitali ya Mikocheni hapo kwa Kairuki, na tatizo lilikuwa halijagundulikana, ikisemekana tu ni vidonda vya tumbo. Lakini baada ya kutoka kwenye maombi tarehe 30 mwezi wa 8, nirudi Kilosa na mtoto wangu akarudi kazini kwake Dodoma. Nikaa tu wiki moja ndio nikapata kuumwa ghafla, ambapo nilifika kule na walivyopima tu tatizo likawa linaonekana kwa wepesi sasa kuliko ile mwanzoni tatizo lilikuwa lionekane, walikuwa nahisi kwamba ni vidonda vya tumbo au typhoid, yani ilikuwa halijagundulika. Kwa hiyo wakagundua kwamba ni kweli ni gallbladder stones, ni mawe kwenye tumbo. Ikabidi sasa kufanya operation, upasuaji. Nilipasuliwa na inaendelea vizuri, nimepona kabisa. Ninashukuru sana mzee wa upako kwa maombi yake. Pia nawashukuru wauguzi na madaktari wote walioshiriki wa Kilosa, Morogoro, hata Benjamin Mkapa ambao wamefanya hiyo operation. Ninawashukuru wote kwa pamoja, na hasa mzee wa upako ambaye kwa maombi yake jinsi alivyoomba nimeweza kufungua milango nikaweza kupata matibabu. Lakini sasa leo baada ya kutumia maji ya upako tuliopewa na mzee wa upako na kunuia kama alivyokuwa ametuelekeza, nimefika hapo Melini ya Mtawa ambapo ndio branch ya Kinondoni ilipo, na kwa mara ya kwanza leo kuniomba ile kadi yangu, yule kijana aliyenipokea akazunguka na hiyo kadi yangu akasema faili limeonekana, ambalo nilikuwa naambiwa kwamba liko pending.
Mbili waliotoka Dodoma na Kilosa. Asante Bwana kwa maana ugonjwa huu ulijificha. Madaktari walijaribu kuutafuta ukuonekana, lakini Mfalme, wewe ni mkono wa kulia na wa kushoto. Kwa dua na sala na maombi ulifungua uwezo wa vifaa vya tiba vya hospitali ya Benjamin Mkapa. Hatimaye Baba, ugonjwa ulionekana na huyu mama ametibiwa. Teso hili lilimfanya aache kazi mapema, staafu mapema, maana afya ilikuwa imeharibika. Nini kinamtesa hatujui, lakini hatimaye Bwana, Bwana wa majeshi, Mungu uliye hai, kusaidiana madaktari wa Benjamin Mkapa, huyu mama amrudishe afya yake. Uponyaji Baba uendelee. Ugonjwa huu wa laana wa kukaa na mawe katika tumbo kwa miaka bila kujulikana, ushindwe kwake, usirejee tena kwake, na wala usivuke kwenda kwa watoto wake. Katika jina la Yesu tumeahidi haya mawe tutayazika hapa hapa na kuyaapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, yasirejee tena katika mwili huu wala miili ya watoto wake. E Mungu, hata kwa ajili ya mafao yake, baada ya kutumia maji haya ya upako, faida ambayo ilikuwa halionekani kwa muda, Baba, limekwenda kuonekana. Siku ya leo limeonekana. Watumishi wa umma wameitafuta kwa bidii, limepatikana. Na ninaamini mfalme wa amani, kwa kuwa serikali yetu ni serikali aminifu kwa watu wake, huyu mama atalipwa, atalipwa haki yake mapema tena kwa wakati. Baba, bariki taifa letu, bariki Baba sekta zote za umma ambazo zinasaidia watumishi waliostaafu. Isaidie Baba serikali yetu, isaidie Baba serikali yetu, na serikali yetu ibariki sana, iendelee kuhudumia watu wake kwa kadiri ambavyo nchi hii inapata utajiri, utajiri huo kwa tafsiri halisi ya maisha ya watu wake. Baba tubariki, Baba tusaidie. Asante kwa maji ya upako haya, kwa maana yamefanya ishara leo na atafanya ishara kwa watu wengine wote sawa sana kuamini kwao. Katika jina la Yesu nanyenyekea Mtakatifu. Moyo wangu unakosa amani unapoona watu wako wanateswa kwa magonjwa. Moyo wangu unakosa furaha unapoona watu wangu wanateswa kwa magonjwa. Huzuni Mtakatifu, rudi tuponye, rudi tubariki, rudi tusaidie. Tabu hii isirejee tena kwao. Tuhurumie Mtakatifu. Uhai wa mama huyu karejee kama tai, miaka yake iliyo na palale na nzige na madumadu Afya yake iliyoharibiwa na mawe tumboni ikarejee, mfalme wa amani. Kila chakula atakachokula ukibariki, kirudisha afya ya mama huyu katika jina la Yesu aliye hai. Kwa mengi au kwa machache, nasali hali moyo wangu ukiamini. Amen. Dada moja pale ananishuhudia, ansa alimpa mtu maji ya upako ataka kufa. Hebu niambie wewe,
Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa nimeenda kwenye saiti yangu Kimanzichana, nikiwa kule naendelea na ujenzi, kuna kama kifamasi fulani hivi wao wanatibiwa wananchi hapo wa kijiji. Mara wakawa wamemleta mama mmoja kaa yuko mahututi, ni mjamzito. Alikuja na hali mbaya sana. Alipofika pale, yule mama wakawa wamemlaza chini anakoroma. Nesi akataka kumchoma sindano. Nilikuwa nimelala, nikaa nasikia kama wamama wanaongea wanasema kwamba huyu mwanamke mume wake akioa wanawake akifika kwenye ujauzito anafariki. Roho ikaniuma sana, ikabidi niamke. Nilivyoamka nikamkuta yule mama yuko chini pale anakoroma. Nikamwambia nesi usimchome sindano. Nikaa nimeingia ndani, nikamimina maji baba ulionipa, nikampa akanywa yule mama. Baada ya dakika 3 yule mama akaamka. Alivyoamka wale waliokuwa wamemleta pale wakawa wananiuliza, mama wewe ni mchungaji? Nikamwambia mimi sio mchungaji, ila yupo baba yangu Chifu Mwantembe ndo aliyemuokoa huyu mama. Yule mama amepona, na kila siku alikuwa anakuja saiti kwangu pale kunisalimia. Akawa anataka sana nije naye kanisani, lakini kukawa kumenyesha mvua sana juzi kubwa, tukawa tumeshindwa. Ila alipona pale pale na kutembea kurudi nyumbani kwake baada ya kunywa maji ya chifu.
alipona pale pale baada ya kunywa maji. Na wanasema yule mwanamke akioa
Yaani mume wake kila akioa wanawake akifika kwenye ujauzito mwanamke anafariki.
wanakuwa na wadudu fulani
Sasa kitu cha ajabu kilichokuja kunishangaza, kesho yake, maana mume wake alikuwa anapita pale ananisalimia, toka siku hiyo mpaka leo akipita anisalimia.
Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuja hapa 2010, maji ya upako nilipata tarehe 13 mwezi wa 9. Nilikuwa natafuta mtoto kwa muda wa miaka 3. Nimetumia maji chupa 2 na Mungu amenitendea.
Weka mic vizuri. Maana amesema alikuwa anataka mtoto kwa miaka 3. Katuma maji ya upako, Mungu amemtendea. Namuuliza sasa una mtoto?
Ndio.
Yuko wapi? Lakini nadhani watu tumeelewa. Kwa miaka 3 alikuwa anataka mtoto, baada ya maji ya upako chupa 2 ametumia, sasa ana mtoto. Na huyo mtoto Mungu atambariki sana, akue vizuri, azaliwe salama, awe na imani kama wewe mama yake na kama baba yake. Sawa sawa? Naitwa nani jina lako? Neema. Hayo, ubarikiwe. Simama na sisi, simama na sisi, mtetezi Yesu. Oh huruma, oh rehema, oh rehema Yesu, oh rehema Yesu. Kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, agano Yesu. Oh mamle, mamle, mamle Yesu, manaimu Baba, manaimu, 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 Yesu, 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 Emanueli, Emanueli, nasia moyo, nasia moyo, Yesu, Yesu. Na wewe Yesu, nina imani, nina Seru, asubuhi na mimi, asubuhi maombi, nilikuwa Seru, nikamuona Yawe, nikitazama milima
Jamani, Jumapili iliyopita wakati tunakuja kutoa sadaka hapa mbele, watu waligombania maji, lakini sikufanikiwa kupata. Wakati nimesogea mbele, mchungaji akanipa. Nikatoka na yale maji, nikaenda nayo, nikafika sehemu ya kwanza ni kwenye biashara yangu Mabibo. Sasa baada ya kufika, nikachukua yale maji nikamwaga kila kona, wafanyakazi wakiwa wananiona wakahisi ule muda, kwa sababu ilikuwa ni saa 9, wakasema huyu tayari ameshakuja kuloga. Nikamwambia ngojeni niloge tu, Mungu atajua yeye. Asubuhi Jumatatu, kwanza biashara siku ile ilichanganya vibaya mno. Sehemu zangu zote za biashara, wapo ambao wanajua kwamba nina Tabata, nina hapa, nina hapa Maua. Siku ile ilikuwa ni neema. Hili naongea, ilikuwa baada ya kumwaga maji, ilikuwa ni neema. Sasa asubuhi, cha ajabu, kabla sijafika pale nilipoanzia, wafanyakazi wananipigia simu, waambia bwana, kuna mgeni wako hapa. Mgeni wangu? Nikamwambia niko njiani nakuja. Sasa nilipofika nikamwambia bwana, jiko langu ni refu la kuchomea, linaweza kutoka hapa mpaka hapa. Sasa hapa chini waambia, angalia bwana, mgeni wako yuko hapo chini. Nakuta paka kubwa limelala, limesujudia hivi na limeshakufa. Lilikuwa limekufa, limelala likiwa limeweka mikono hivi. Wanaambia bwana, mgeni wako huyo, uchawi ulioufanya jana umekamilika. Sasa kwa sababu yale maji sikuondoka nayo, niliacha pale chini ya meza. Nikawaambia hebu leteni hayo maji. Wakaleta. Sasa mmoja alikuwa hajasoma, aliposoma ya yule mzee wake kule, nikamwambia ehe. Nikamwagia tena, na hivyo mwagia nikamwambia chukueni mkamtupe. Nikamtumia mchungaji message, nikamwambia bwana, kwa kweli yaliyotokea Mungu anajua. Asante sana baba.
Wakati baba anatoa maji ya miujiza, nilichukua maji nikaamka usiku saa 8 nikaanza kusali, nikamwambia Mungu, kupitia maji haya ya mtumishi wako naomba ukaonekane. Namshukuru Mungu hadi sasa naendelea vizuri. Ndiyo, namshukuru Mungu amenitendea.
Na ujauzito si ndio mnauona? Mama kuna corona. Wengine hata mafua hawajawahi kuombea watu wakapona. Rais waseme hayo. Hawajawahi kuona hata mtu anapona sijui jicho alioni. Hawajawahi kuona. Huyu kachota tu maji ya upako, hajazaa miaka 9 amekunywa na mume wake leo mjamzito. Utaniambia nini wewe? Utaniambia nini wewe bwana? Wewe Tomaso, utaniambia nini? Hapa sayansi inakubali. Sayansi inakubali. Mtu ana ujauzito miaka 9, anachukua tu maji, anakunywa, anapata ujauzito pamoja na msobi kila Maria pamoja na mume wake yani, anapata ujauzito. Sayansi inakubali. Sayansi inakubali. Wewe daktari wa Muhimbili, mtu hapo. Daktari, katika sayansi yako kuna uhusiano gani kati ya kunywa maji mtu asiyezaa miaka 9 na kupata ujauzito? Sayansi.
Kisayansi hakuna uhusiano. Hakuna. Kwa muujiza.
Kwa muujiza, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo Mungu aliyemsaidia binti huyo akapata ujauzito baada ya miaka 9 ndiye atakayetusaidia kutuvusha kwenye janga. Hata kama wakipinga achana na wao.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza kusali hapa mwaka 2017 mwezi wa 7 tarehe za 20 na Siku ya kwanza nakuja hapa nilikuwa ni mgeni, nikaona watu wanapita hapo wanakuja kumtuza chief. Chief mwaka huu mwezi wa pili nilikuwa na mawakala 600 kwenda 700, lakini chief akaniambia kwamba nakupa double. Yaani mwakani mwezi kama huu, yani mwakani mwaka 2021 mwezi wa pili nitakuwa na mawakala double yake, yani 1400. Lakini Mungu mwema, ile double imepita, imekuwa ni zaidi ya triple, yani zaidi ya mara tatu. Kutoka mawakala 600 mpaka kufikia mawakala 2080. Kwa hiyo namshukuru sana chief kwa maombi yake, dua na sala.
Namshukuru sana Chifu Mwantembe kwa sababu nilikuja hapa niko rofa kabisa. Nashukuru Mungu, wafanyabiashara wenzangu wanakuja kuniuliza, wewe unafanyaje fanyaje biashara, mbona wateja kwako hawakatiki? Nasema mimi mwenyewe sijui, labda twende kanisani utajua kwa nini.
Unafanya biashara gani?
Mimi ni wakala, huwa na Tigo Pesa na huwa nasajili sajili laini mpaka nimejenga na nyumba.
Mpaka umejenga na nyumba.
Mzee, wateja wanapanga foleni.
Corona.
Wanapanga foleni. Namshukuru sana mzee Chifu Mwantembe.
Haleluya! Watashindana. Tutapanga mipango. Fire! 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 Fire!
Imani ndio inayonipelekea nifike hapa nilipofika. Naitwa Frank Kinkuta, nimesali hapa kwa miaka 3. Siku moja akasema, we kama una gari, huna gari, we nenda hata kwenye yadi tu kafanye kazi ya kumuuliza mtu gari bei gani. Basi nikaenda siku hiyo nimetoka kanisani hapa Jumapili, nikaenda kwenye yadi nauliza gari bei, gari ninayotaka mimi, lakini hela sina. Baada ya wiki 2 nikapata hela ya kununua gari nilokuwa naitaka, ambayo ndo mnaniona nayo hapa. Iko nje ya kwanza kabisa imepaki. Sasa nikaendelea na imani hiyo, nikaendelea kuamini hapa, lakini wakanambia ule bwana anakupa hela, ule ukienda kutoa pale umtangaze. Nikamwambia nenda kaulize, hata jina langu hanijui. Leo ndo ananijua jina langu, hanijui kabisa hata jina. Sasa majuzi Jumapili iliyopita, wiki ya pili nikaenda kupata nyumba, yani nikanunua nyumba. Mtu kanipa, nikanunua nyumba Arusha. Ninao mpaka leo. Sasa sio mazingaombwe, ni kitu cha kweli. Wewe ni kuamini tu.
Tumekuja kumshukuru Mungu. Mungu ni mwema kwetu. Tumeona katika miaka yote anatupigania. Tumeona toka mwaka 99. Kwa hiyo mpaka leo tumekaa kwa miaka 24 bila mtoto. Miaka 24 toka mwaka 96. Tumeona tarehe 30 mwezi wa 4 1996. Miaka 24. Tunamshukuru Mungu, tumekaa kwa miaka tukiwa mkoani kule mpaka tukaja tukahamia hapa Dar es Salaam. Tukawa tumefika hapa kwa hapa tumeanza kusali mwaka 2008. Kwanza tulikuja kama 2007. Nakumbuka mchungaji nilikuja mpaka ofisini kwako ukasema tulia hapa tumuombe Mungu. Kwa hiyo tukatulia hapa tukaendelea kumuomba Mungu kwa miaka yote tumekaa toka 2008 Mpaka sasa Mungu ametusaidia tumepata mtoto kwa maombi yako. Nashukuru sana.
Una gari, una nyumba, kila mtu anamwambia mali ya
Kwanza tumesemwa sana
Nimesema sana.
sana sana, tumesemwa kama ni mali za masharti. Kweli mchungaji, nahuzunisha mpaka
Kwamba nyinyi mna mali za masharti, ndio maana
kwa hiyo mpaka nikafika sehemu nilikuwa na marafiki wengi sana, na marafiki zangu nao wakawa wananisema kama huyu jamaa mali zake sio za halali. Kama sijapata mtoto anasema mali zangu sio za halali.
mali sio za halali.
Kwa hiyo nikafika sehemu ikabidi nivunje, nikawa sina rafiki. Marafiki wote nikaachana nao, mpaka sasa sina hata rafiki.
Abaki mzee upako.
Na nikabaki marafiki zangu akabaki watatu. Rafiki yangu akawa ni Mungu, mzee wa upako na mke wangu tu. Ila nikawa na jamaa tu wa kuwasiliana ambao sio marafiki. Hata tusipowasiliana mwezi mmoja sina shida. Kwa nikabaki na Mungu, mzee wa upako, mimi na mke wangu. Namshukuru mke wangu sana kwa uvumilivu, amenivumilia kwa mengi, maana wanakuja wanaongea vitu vingi. Yaani walikuwa wanaongea kama wanavielewa vitu nilivyofanya, wakati mimi nilikuwa ni mali nimepata kwa uwezo wa Mungu tu.
Na magari mangapi? Zaidi magari sio.
Zaidi ya moja. Mengi. Naweza kafika
Gari gani?
Nazo Scania, Scania 3 na gari ndogo hizi, kuna Costa, Isuzu na gari mbili.
Skani.
Kwa hiyo ukijumlisha unaona kama zikaja 6 7.
Lakini kwa mimi nasema wakati wote ni vizuri kusikiliza, utasikia vitu vingi vingi, kwa sababu kitu ambacho mimi Mungu alininyima, na mimi nashukuru Mungu, alininyima utoto, sarakasi. Bwana yuko hapa, mimi kama nabii naona bila mimi bwana wewe, hii mole mole bwana mdogo. Mungu ana wakati wake. Huyu bwana yuko tulia. Kuna wakati Yesu anapitaga hapa. Iko siku Mungu atakumbuka. Miaka zaidi ya 20 mtu amekaa bila mtoto na ana hela, ndio anasema huyu katoa kafara. Katoa kafara. Leo ametuletea Dorcas. Na wewe Segito, nawe Mungu akubariki kwa moyo mkuu wa ushujaa. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Sio unafiki, nilikuwa nakuombea sana. Yaani nilikuwa nikumbuka miaka yote na mama una nyota nzuri ya utajiri. Mungu amekubariki mbena watu na chapa kazi afu na mtoto. Lakini Mungu amekukumbuka. Amefuta aibu zako zote. Sasa Dorcas yuko hapa. Tulimugadi mwa Yesu tukwinoma tukwinoma. Na baleke balonge balonge balonge. Na baleke balonge. Na wache waseme waseme waseme. Na wache waseme mwisho talala. Na wache waseme waseme waseme. Na wache waseme. Na wache waseme waseme. Na wache waseme mwe. Tuko ndani ya Yesu tunala tunala. Tuko ndani ya Yesu. Tuko ndani ya Yesu. Tuko ndani ya Yesu. Na waleke balonge balonge balonge. Na waleke balonge swela swela. Na waleke balonge balonge balonge. Na waleke balonge swela swela. Makofi kwa Bwana kabisa kabisa.
Na nimekuja kumshukuru Mungu, anatoa sadaka ya shukrani. Vile vile namshukuru mke wangu kwa uvumilivu, maana amesikia mengi, wamesema mengi, tukashikana pamoja.
Mchungaji, zile bahasha ya ukombozi zimetusaidia. Nilikuwa naandika maneno matatu tu. Moja, Mungu aiponye ndoa yetu, atulinde, tuwe na upendo siku zote. Na kweli majibu yakawa yanaonekana, tunaendelea vizuri, tunakuwa na amani. Pamoja na maneno ya watu wengi tunakuwa na amani. La pili, Mungu abariki kazi za mikono yetu. La tatu ilikuwa ni Mungu atupe mtoto. Na Mungu ametusaidia. Ilikuwa ni maneno matatu tu. Na Mungu yote amejibu. Kila mwaka toka naanza 2008 nilikuwa naandika mambo imezidi sana manne tu. Lakini Mungu akanajibu haya mengine yote. Kama ni mali napata, amani tunapata, ila ikawa la mwisho mtoto bado. Lakini Mungu ametenda na tuendelea kumwamini. Sawa. Na kwa mwisho napenda kumshukuru mke wangu kwa uvumilivu wote alioonyesha, pamoja na kusikia maneno yote hayo hakuninyanyapaa. Alisikia mengi, wanasema mengi, lakini hakunyanyapaa. Tuliendelea kumlilia Mungu mpaka tumefika mahali hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, namshukuru na mke wangu. Nimeamua nimzawadie, nimemnunulia gari.
Anajua.
Sikutaka kumshirikisha maana angekataa.
Angekataa. Kwa hiyo umemsurprise.
Kwa hiyo nimenunua gari mpya, iko nje hapo.